Sasa na kwa kuwa humu ndani mwanangu amelala, ngoja kwanza niende kule kwa Roda, maana nina kama siku 2 au 3 hivi sijamuona. Sijui ana matatizo gani huyu mwanamke jamani. Yaani watu tupo kijiji hiki kimoja, lakini hata kutembeleana hakuna. Ah, hapana. Lakini simlaumu sana. Huenda mume wake amemkataza, maana yule baba naye na zile ndevu zake kaa chachandu yule. Ana matatizo. Ngoja nimfuate huko nikamuulize kabla mtoto wangu hajaamka humu ndani.
Yaani ukishakaga na mke wako hata uliwazi wewe.
Hamna, siwezi kufikiria.
Yaani mke wako anakubanabana mpaka kiasi kwamba unashindwa hata kuja nyumbani.
Sasa nataka nikuahidi. Leo nataka nikupe tena utamu zaidi ya ule. Ile tamu iliyoishia hapa nataka ifike zaidi.
Ipende hadi juu. Ah, sawa, mimi nimefurahi.
Haya, na zaidi utafurahi zaidi.
Ila tatizo sio ukioga kwa mke wako hata uniwazi mimi.
Hilo usiliwaze. Leo zamu yako. Yaani ni tamu yangu, nataka nikuonjeshe mara hii.
Mimi tamu yako yaani inanifanya mpaka nakusema, yaani nahisi hata kufanya na uchizi. Nakupenda.
Haya, asante sana.
We Belinda, Belinda.
Hey, nini bwana, niache kwanza na wewe.
Makubwa. Sasa huyu binti ana matatizo gani? Ila Belinda ana mambo mengi jamani. Yaani unamuita basi hata umsalimie, sijui kakutana na nini. Maana basi mtu bora atakuelezea alichokutana nacho. Aka mwenyewe. Na anavyotembea nakwambia kama anaenda kuzima moto. Eka eka kwa kweli. Hatari. Na huyu bibia si mtamkuta huko. Shemeji Dumba.
Oh, shemeji yangu Nonje.
Yaani huu mguu unauona? Nilikuwa nakuja huko kwenu.
Kuna shida?
Amna tatizo lolote, ila nimekumbuka sana ndugu yangu Roda, maana nina siku sijui ya tatu leo sijamuona. Sijui nitamkuta nyumbani huko.
Sasa shemeji yangu Nonje, shoga yako hayupo nyumbani. Na nimemwagiza mimi kaenda kijiji cha pili leo tangia asubuhi. Na labda katika majira ya jioni kama saa 10 saa 11 unaweza ukamkuta nyumbani. Sasa hizi hayupo.
Ila saa hakijapungukiwa kitu, ila shemeji. Unajua nimekutana na Belinda wakati. Yaani sijamuelewa kabisa.
Belinda yupi huyo wa kijiji kwetu?
Huyo huyo, yaani nimeshindwa kabisa kumuelewa. Maana nimekutana naye yuko hai hai, unajua hai hai. Namsalimia hata kunisikiliza tu hajanisikiliza. Sijui kakutana na nini. Yaani yule binti mimi mpaka namuonea huruma. Haolewi, hana mtoto. Sijawahi kusikia ana mchumba, lakini ekaeka ndo kama zile. Mungu amfanyie wepesi jamani.
Wewe unahisi kwamba kuna shida yote inamkabili?
Yaani kwa jinsi nilivyomwangalia shemeji kwa haraka haraka, yule atakuwa na tatizo. Yaani sio bure kabisa, atakuwa na tatizo na ninahisi huko alipotoka huko sio salama kabisa yani shemeji.
Bwana shemeji, usiumize vichwa, vijana tu wa kijiji hiki. Unajua kijiji chetu hiki.
Lakini kweli mwenzangu kina mambo mengi.
Yaani bila kutafakari hayo, vijana sasa hivi wa kijiji hiki sasa hivi sema kila mtu ana mambo yake. Na huenda ikawa naye kichwani kwake ana mambo yake. Labda tu huwezi kujua. Achana naye tu. Wala usiumize kichwa.
Basi sawa, shemeji nishaachana naye mimi.
Haya, kama unaenda nyumbani kwangu, mke wangu mimi hayupo. Labda mida saa 10 11 aweza kawepo nyumbani.
Ah, hapo tena shughuli yenyewe ishaharibika. Inabidi tu niende hapo juu kwa yule bibi nani pale nikaangalia angalie mboga za majani nirudi nyumbani kupika.
Basi sawa shemeji yangu.
Aya shemeji, siku njema.
Haya, safari njema. Mimi naenda shambani kidogo hapo kwa kukagua mamboga mboga hizi.
Aya shemeji, haina shida.
Haya haya. Mbona shemeji yangu Nonje, mbona anamzungumzia sana Belinda kwamba amemuona? Ina maana ametuona huyu? Mimi nina imani kama alituona pale, sehemu hiyo ilikuwa ya wazi.
Nahisi kama ametuona. La kwanza, la pili anamuuliza mke wangu, na maana kwamba huenda ikawa ameniona na nataka kwenda kumwambia mke wangu si na kweli mahala hapa, lakini sawa, tutajua tu.